Malkia Endo, malkia wangu, niambie mama watoto wangu. Hivi nikuulize kitu, ulichoniambia ni kweli kabisa kwamba jambo lishakuwa tayari?
Eh.
Wow. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Taratibu naumia bana.
Wow. Kiukweli malkia wangu, najisikia raha sana kuwa na wewe, na raha nilikuwa nayo yaani katika kijiji hiki nitaonyesha kila mwanakijiji raha niliokuwa nayo, yaani sura yangu, yaani tunasema mbele ya uso wangu kila mwanakijiji ataona ni kwa nini Kamsange ana furaha kuanzia sasa.
Kweli. Basi nilikuwa naogopa, nilijua utakataa wewe.
Sikia nikwambie kitu baby, mimi siwezi kukataa. Kwa nini nikatae mpenzi wangu wakati mimi ndo nilikwambia toka mwanzo kwamba yule mume wako hakufai? Alafu isitoshe nikwambie kitu, yule mume wako na wewe hata hamjaendana. Unajua kwa nini hamjaendana? Kwa sababu kwanza wewe ni malkia, alafu yule yani katika ufalme hawezi kuingia, ila mimi katika ufalme naingia. Wewe malkia, mimi mfalme. Unaonaje hapo?
Kweli mwenyewe simpendi yule hujui tu. Yaani kwa vile na sasa hivi hata sikai naye.
Da.
Achana naye, mimi hata simuwazi. Shoga yangu sina nyama. Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Bite mambo.
Poa za kwako.
Ah, fresh. Naona kila nikikutana na wewe naona unabadilika badilika, unanawiri nini. Yaani mtoto uko vizuri.
Ah, we naye maji tu, natumia nini zaidi ya maji tu?
Eh, hatari. Sasa nimelala usiku nimefikiria, nikaona hata leo ngoja niende kwa Bite. Kwa nini jambo liniumize kwenye moyo wangu?
Niambie.
Mwenzio sasa. Si mjamzito.
We, usiniambie kama naenda kuitwa mama mkubwa sasa hivi.
Ah, we. Mjamzito hivi nikwambie.
Yaani unavyoniambia hata siamini. Kwanza nikuulize swali. Ulize. Hiyo mimba mwenzangu na mimi yule midevu njanjala au
Nimekuwa sina akili bebeji. Jitu kama lile mimba.
Katika kuanzisha mahusiano yetu mimi na wewe, moyo wangu umetokea kukupenda sana.
hapo shogangu sasa ndo umewini. Hapo umepata kuliko ungechukua mzigo mara mbili. Baba umlee, mtoto umlee, sijui hata ungekuwa ni maisha gani.
We acha.
Deni la Maiti.
Ah.
Tabasamu hiyo.
Asante.
Hivi kuuliza kitu,
Uliza.
Tena hapa nakwambia shoga yangu, nilichofanya niwe huru hata siogopi. Si nishaachana na lile jitu. Kwa hiyo sasa hivi hata siko nyumbani. Niko kwa yule Kamsange na kana.
Wewe mtoto una hatari wewe.
kwani yule jamaa una malengo naye gani?
Malengo ya kuishi naye,
Kuishi naye tu?
yaani kufunga ndoa?
Amekutolea barua?
Hapana.
Sasa sikiliza shoga yangu. Mara mambo asiwe mengi. Lisije likapita mara lipo kama ili ibilisi linaweza ukaliteta afu nalikuta hilo limepita.
Shoga yangu hata likipita unajali. Sasa hivi linapoyangia huko mimi nipo kwangu. Yeye atajua mwenyewe mimi nakula maisha.
Wewe mshike yule bwana. Kaa umtunze umlee. Mimba yako ikue, uitwe mama kwa bwana anayeeleweka. Sio jitu lisiloeleweka kama lile.
Wewe acha. Na usikose kuleta zawadi tena, sio siku ya siku tena unakaa kaa nyuma mistari.
Mie tena nikikosa makuti nitabeba hata jani la mgomba. Aje kuvaa mtoto apendeze.
Sikiza nikwambie Bite, yule jamaa anaonekana ana hela, lakini mimi nahisi mkono wake mfupi, anachungulia sana hela.
Ndio hivyo sasa wanaume walivyo. Sasa nafanyaje sasa?
Dhumuni langu kuja kwako, nataka nije nikutolee barua nikuoe.
Basi sawa. Ila naomba unipatie muda. Muda wa kujifikiria. Nitakupa jibu lako.
Baby vipi?
Poa.
Mbona hivyo? Kaa basi hapa tuzungumze.
Kwa hiyo hilo ndio ulilonitia hapa.
Yamekuwa hayo tena baby.
Mke wangu ameondoka nyumbani hali ya kuwa bado nampenda na sijampa talaka. Ni hasira zake tu ameamua kuondoka. Ameniacha kwenye mawazo. Na hapa nilipo namkumbuka sana. Nashindwa hata kufanya kazi sababu yake.
Mimi niliyesimama hapa sitomomonyoka. Sema shida yako ulionitia hapa.
Lakini nikushauri kitu kimoja tu kakaangu. Kama kweli wewe unampenda mkeo, kwa nini usiende kumfuata?
Wazo la kumfuata nilikuwa nalo, ila sasa nilianza na mjomba wako kwenda kumwambia. Lakini mjomba wako alinikatalia na kuniambia kwamba niachane naye, kwani wanawake wapo wengi sana kwenye kijiji hiki.
Kwani baby, mimi nimekukosea nini? Maana nikikupigia simu zangu okay.
Wewe. Sasa hizo kelele zote za nini?
Mjomba ndo nani? Mjomba ndo nani? Kwani huyo mke unamtafutia mjomba wangu mimi?
Hapana.
Kwa umenitia hapa kuniuliza hayo maswali yako ama vipi?
Nilijaribu kutafuta ushauri kutoka kwa watu wangu wa karibu. Na ndio maana alivyoniambia vile, mimi mpaka sasa hivi nimekaa tu hapo.
Nimekwambia niambie ulichonitia hapa. Longolongo zote za nini?
Kwa hiyo ina maana baby mimi siko tena kwenye moyo wako.
Halafu kaa mbali na mimi. Tukikutana njiani, salamu salamu imepita hiyo. Tusijuane.
Ila nacho kushauri mimi kitu kimoja, fanya mpango mfuate mkeo. Usisikilize mjomba wangu mimi.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi nitalifanyia kazi hilo jambo.
Naam ndugu yangu.
Ah, bwana ndugu yangu safi.
Leta mpya. Ehe, kuna lipi jipya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Jipya ni lile ambalo tuliopanga ndugu yangu.
Lipi hilo?
Si kuhusu yule jamaa ambaye ananisumbua kule mjini.
Ah, nani?
Bwana Dinyo.
Dinyo. Ehe, umewaza nini?
Bwana mimi ndugu yangu bwana, nilichokiwaza ni kile kile ambacho ulichoniambia kwamba tumvute huku aje.
Sawa.
Mambo tuyaweke sawa. Maana bila hivyo ndugu yangu mimi nitaumbuka.
Sasa nafikiri kwa haraka haraka hapa mpige simu. Mwambie kama vile nilivyokuambia.
Basi sawa. Ngoja.
Bwana Janjala.
Halo.
Niambie ndugu yangu.
Safi ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, mimi bwana ule mzigo nimeupata.
Basi sawa, fanya basi mchakato unitumie.
Yangu kuhusu mawakala huku hakuna. Nisikuongopee kwa hilo. Yaani huku wakala hakuna.
Nishasahau ndugu yangu kwamba nyumbani kijijini.
Njoo ndugu yangu, mimi nitatumia hela, mimi nina shida nayo sana.
Basi sawa, haina shida. Kesho asubuhi tu, maana leo kuna sehemu naenda. Laiti ungeniambia mapema, ningekuja leo hii asubuhi. Sema sasa basi, kesho asubuhi mapema tu nakuja kuichukua hiyo.
Basi sawa, panapozima majaliwa kesho ndugu yangu. Mapema tu ndugu yangu, wewe njoo, hela yako ipo ndugu yangu, tena imekamilika. Wewe ndugu yangu bwana, lazima nikurudishie. Ukikopa kitu lazima urudishe.
Sawa sawa ndugu yangu.